Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Umeniokoa dhambi.
Haleluya. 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 Haleluya.
Jesus, come on.
Haleluya. Tunaenda kumwambia tena Bwana, msalaba wako umetuokoa dhambi. Haleluya. Nataka uimbe, uimbe kabisa kutoka moyoni mwako, ukiamini ya kwamba Yesu amezibeba dhambi zako pale Kalvari, ukiamini kwamba Yesu ameganga magonjwa yako pale Kalvari, ukiamini kwamba Yesu ametatua shida zako zote. Haleluya! Hey. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya!
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba,
Haleluya.
Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, nimeokolewa dhambi. Haleluya!
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba,
Haleluya.
Niliyekuwa mchawi, niliyekuwa mlevi, mimi nimeokolewa dhambi. Yeah.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Hey, msalaba,
Haleluya.
Niliyekataliwa mimi, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba,
Haleluya.
Waganga wameshindwa, wachawi wameshindwa, nimeokolewa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba,
Haleluya.
Mapepo yameshindwa, majini yameshindwa, bali Yesu. Hey, haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Hey, msalaba,
Haleluya.
Wenye nguvu wameshindwa, ila Yesu ametatua dhambi yangu. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Hey, msalaba,
Haleluya.
Haleluya. Shangilia Yesu wetu, hakuna kama yeye duniani na mbinguni, anabaki kuwa Mungu. Waganga wameshindwa, wachawi wameshindwa, wenye mamlaka wameshindwa, msalaba wa Yesu umeshinda. Shangilia Yesu.
Sijaona watu wakimchezea Mungu jioni ya leo. Vigelegele kwa Yesu, haleluya. Haleluya. Sijasikia makofi na vigelegele kwa Yesu jioni ya leo. Haleluya. Amen.
Haleluya.
Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi praise team mkapumzike. Mkapumzike na mkaribisha mchungaji. Amen.
Kutano, weka makofi mengi kwa Yesu.
Na makofi mengi kwa Yesu. Bado sijaona watu wanaompenda Yesu mahali hapa. Punga mikono, punga mikono, nisikie shangwe, nderemo, vifijo na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya ngapi? Siku ya nne. Injili inaendelea mahali hapa jamani, haleluya! Weka tena makofi mengi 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 mengi, haleluya! Bado tunaendelea. Mtumishi wa Bwana Yusuf Abubakar Frank Njete yuko bado anaendelea kuyanena maneno ya uzima. Aliunguruma toka siku ya kwanza Jumatano, na hata siku ya leo yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea maneno ya uzima. Basi andaa moyo wako, fungua moyo wako, jiweke tayari kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana. Mungu ana jambo anataka kusema na wewe jioni hii ya leo. Wakati naongea maneno haya, mtumishi wa Bwana anapanda madhabahuni, nisikie shangwe, nderemo, vifijo na vigelegele kwa Bwana. Weka, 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 weka makofi, weka makofi mengi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ongeza makofi, ongeza makofi, weka makofi, weka makofi. Haleluya.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu wetu kama unaamini kwamba Yesu ni mwamba. Weka makofi mengi kama unaamini Yesu ni mwamba. Hebu simama, usikae kwenye kiti tunapomshangilia Yesu. Weka makofi mengi.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Dhambi, dhambi tena inaua. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni sana kwa wimbo mzuri, mmetubariki. Amina. Amina. Basi nawaleta waimbaji wengine. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hawajaja hapa, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo moja nataka tulifanye. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanakuja hawa waimbaji, wakiwa wanaimba, tutakuwa tunatoa sadaka. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada bila sadaka haijatimia. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namkaribisha mchungaji msaidizi wa kanisa la Moto wa Maajabu apate kuombea matoleo. Wakati huo Winner Celebration kutoka pale Puna mnajiandaa. Amina. Lakini wakiwa wanaimba tunatoa sadaka. Karibu Pastor.
Tufumbe macho na tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu mkuu sana, Baba unayetupenda, tazama watoto wako tumekusanyika katika viwanja hivi e Bwana. Baba, na muda huu na saa hii e Bwana, tunapokwenda kuachilia matoleo Bwana mbele zako, tunahitaji baraka zako tena katika jioni ya leo. Tunahitaji mguso wako tena katika jioni ya leo. Baba, mtazame yule anayekwenda kutoa jioni ya leo. E Mungu, kaachilie mibaraka tele kwenye maisha yake. E Bwana, ukaende ukabariki hata kazi za mikono yake. E Bwana, ukaende kubariki hata afya yake. Na matoleo haya e Bwana yakapate kufaa kazi yako sawa sawa na mapenzi yako. Tunakabidhi kila mmoja mmoja anayekwenda kunyosha mikono katika kapu hili Bwana, ukapate kumbariki sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu wetu, na kila mwenye imani aseme amen.
Haleluya. Basi ni wakati wenu wa kujidai. Puna Celebration. Amin. Karibuni sana, karibuni sana. Wanajeshi wamependeza sana.
Vigelegele. Ah. Yes. Imbao. Bwana umenibariki na lugha.
Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Unihuisha nafsi yangu mimi na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji, yanifariji. Gongo lako na fimbo yako yanifariji, yanifariji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu kwake. Katika malisho ya majani mabichi Bwana wangu hunilaza. Kando ya maji ya utulivu, Bwana wangu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu kwake. Katika malisho ya majani
Atakulinda, ahadi zake ni za kweli, hasemi uongo. Ukipita kwenye maji mengi ndugu, hata ukipita kwenye moto, bahari ijapovuma, mawimbi yawe makali, yeye mchungaji mwema. Usiogope, usiogope baba, usiogope, usiogope mama, usiogope.
Usiogope baba, usiogope mama, usiogope kijana, usiogope dada. Yesu mchungaji mwema, atakuongoza vema. Usiogope baba, usiogope mama, usiogope kijana, usiogope dada. Yesu mchungaji mwema, atakuongoza vema. Usiogope baba, usiogope mama, usiogope kijana, usiogope dada. Yesu mchungaji mwema, atakuongoza vema. Usiogope baba, usiogope mama, usiogope kijana, usiogope dada. Yesu mchungaji mwema, atakuongoza vema.
Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi kelele za shangwe? Wapi vigelegele? Wapi kelele za shangwe? Wapi kelele za watu waliookoka? Ah, hizo ni kelele za watu waliookoka kweli. Nataka nisikie shangwe na vigelegele. Nataka nisikie shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaimba hao, wanaimba hao, wanaimba hao, wanaimba hao. Amina. Basi kwa wakati huu ninakaribisha praise team ili tuselebuke wote pamoja. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wanajeshi, praise team nyie ni wanajeshi jamani. Chap chapu. Chap chapu wanajeshi. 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 Haleluya. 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 Jamani, tumechoka. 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 Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wote tunasogea hapa, tunacheza pamoja. Amina. Wote tunasogea hapa mbele hapa, tunacheza wote pamoja. Wote tusogee mbele. Wote, wote. Amina. Kama huna sababu ya kukaa usikae. Amina. Nataka ucheze kama hutacheza tena. Haleluya. Amen. Yeah.
Mkutano, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Za juu, wengi wanapanda ndege, wengine wanapanda magari, wengine wanapanda vitu mbalimbali, na wengine ambao tunaomba waokoke hata leo wanasafiri kwa nyumba hiyo. Mimi sijui na haijalishi, hizo zote Namna ya mtu anataka kusafiri. Lakini leo tunataka kuzungumza juu ya safari moja ambayo nayo ina njia moja peke yake, haina njia mbili wala tatu, ina njia moja peke yake. Tunataka kueleza safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu duniani hakika tunapita. Kama duniani tunapita, maana yake yako makao ya milele. Sasa hayo makao ya milele, leo nataka nikupashe habari ya kweli ambayo hiyo ukikataa sawa na ukiukubali sawa, lakini ukweli unabaki pale pale. Tunazungumza habari ya njia ya kuelekea kwa Baba mbinguni. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunazungumzia juu ya njia ya mbinguni. Hata kama unakula sausage, hata kama unakula pilau, hata kama unakula nyanya chungu, hata kama unakula chochote unachokula, hata kama unakula mboga bila chumvi, lakini kwa taarifa yako utafika mwisho wako, na ukifika mwisho wako lazima hatima yako iwe ni mbinguni. Sasa mbinguni ziko njia mbili, yako maelekeo mawili, uko mwelekeo wa aina mbili, uko mwelekeo wa jehanamu na uko mwelekeo wa mbinguni. Mimi nataka nikwambie habari ya safari ya mbinguni, ya kwenda kuishi na Baba milele, ya kwenda kuishi na Jehova milele. Walio na taraja la kwenda mbinguni nisikie makofi mengi. Walio na taraja la kwenda mbinguni nisikie makofi. Sema amina kwa jina la Bwana. Leo nataka nikwambie, hata watenda dhambi wanatamani waende mbinguni, hata watenda mabaya wanatamani waende mbinguni, wanatamani waione pepo. Leo nataka nikupashe habari, ukiyataka maisha ya mbinguni, njia ya mbinguni ni moja peke yake. Hiyo njia sio dini, hiyo njia sio dhehebu, hiyo njia ni yeye. Hiyo njia ni Yesu peke yake. Sema amina kwa jina la Bwana. Weka amina iliyoshiba, weka amina iliyoshiba. Hapo ndipo patamu, hapo ndipo papenda. Wengi wanamdharau Yesu, wengi wanamkataa Yesu, wengi wanamuona Yesu ni kitu cha kawaida. Yesu wanamfananisha Yesu kama manabii wengine, wanamfananisha Yesu kama mitume wengine, wanamfananisha wetu kama watu wengine wa kawaida. Leo nataka nikwambie, Yesu peke yake ndiyo alama ya mbinguni. Sema amina kwa jina la Yesu. Hakuna njia nyingine, ukatae ndio hivyo na ukubali ndio hivyo. Sema amina kwa jina la Bwana. Sema amina kwa jina la Bwana. Sema amina kwa jina la Bwana. Yesu ni njia pekee. Kama unaitaka mbingu, hauendi kwa daladala, hauendi kwa kwenda baa, hauendi kwa kufanya uzinzi, hauendi kwa kushinda dini, hauendi kwa kushika dini. Hiyo njia sharti ni moja, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Mwokozi wa maisha yako. Sema amen yenye nguvu kwa jina la Bwana. Sema amina kwa jina la Bwana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, leo nataka nisipepese macho, nataka niongee iliyo kweli. Yesu akiwa duniani, sikiliza nikwambie, wako watu hawaelewi Yesu. Mwamba alitoka mbinguni, yeye ni nembo ya mbinguni, yeye ni chapa ya mbinguni, alishuka kutoka mbinguni. Asili yake sio kama mimi. Sema amina kwa jina la Bwana. Sema amina kwa jina la Bwana. Haleluya. Wakati Yesu anashuka duniani, alishuka na ramani kamili, alishuka na ramani kamili ya yale atakayokuja kwenye Yohana tunayosoma. Wakati ambao Yesu yuko karibu anataka kuondoka, yuko karibu anataka kuondoka, anaelewa yote mwanaume, na sifa mojawapo ya Mungu lazima aelewe yote, aelewe ya nyuma, aelewe yaliyopo, aelewe na ya mbele. Ni mwamba Yesu peke yake anaelewa yote. Alipokuwa duniani alielewa ramani yote, alielewa mazingira yote, anajua kila kinachotendeka. Kwa Akiwa na wanafunzi wake akawaketisha siku moja, akawaambia rafiki zangu, hebu njooni tule msosi. Akawatoa out. Mwambie hata Yesu anatoaga out, usitutishe na out zako. Hata Yesu anatutoaga out. Sema amen kwa jina la Yesu. Hata tuko out wenzako, wewe sema amina kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako kwenye
Mkutano tangu tumeanza mkutano umeenda safi kabisa. Sasa wewe unatuletea kununa nuna kwako, why?
Tabasamu tu, mapepo lazima yalipuke. Tukifurahi mapepo lazima yalipuke. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunalo faraja, tunalo tumaini. Sema amina kwa jina la Yesu. Na maandiko tulio ya Yesu, mwambie jirani yako iko raha ya kutembea na Yesu, iko raha ya kutembea na Yesu. Achana na wale wengine, ukitembea nao wanakuachia vichomi, wanakuachia vidonda vya tumbo, wanakuachia mapresha, wanakuachia BP, wanakuachia
yani moyo unaenda mbio, yani wewe moyo unakwenda mbio kwa sababu hautembei na Yesu, unatembea na maadui magaidi. Ukitembea na Yesu lazima uwe na raha.
Sema amen kwa jina la Bwana. Ongeza makofi mengi. Sasa wanafunzi wameenjoy kutembea na Yesu. Walipotembea na Yesu wanashangaa mikate michache inakuwa mingi, wanashangaa Petro akaota kutembea juu ya maji, wakashangaa kiwete anainuliwa, wakashangaa Lazaro akafufuliwa, wakaonja ladha ya matendo ya Yesu akiwa duniani. Na ndio tunaimba kila alipopita Yesu alitenda mema, akiwa na wachungu wake alitenda mema, hata hapa Yesu anatenda mema. Wakati wameyafurahia na kuyaenjoy maisha ya kutembea na Yesu, sasa inafika wakati anapoaga wanafunzi wanapata fadhaa, wanapata sikitiko, wanaambiana Petro, tutaishije sasa? Wanaambiana Yohana mwanangu, tutaishije sasa? Mwamba anaondoka, itakuwa kuache? Mbona sasa tunabaki yatima? Mbona kama tunatelekeza? Hatuelewi elewi. Wanafunzi wakabaki na maluelue, mioyo inawaza, mioyo inatafakari. Sifa ya Yesu ni Mungu. Akaona mioyo yao wameishiwa pozi, akaona mioyo yao wameingiwa na fadhaa. Mwamba akasimama. Kawaida ya Yesu ni kutoa majibu ya furaha. Sema amina kwa jina la Yesu. Kawaida ya Yesu lazima atoe majibu ya furaha. Kawaida ya Yesu lazima atoe majibu ambayo yatakuacha na amani. Na kwenye mkutano huu yako majibu ya amani. Sema amen kwa jina la Bwana. Yesu lazima atoe majibu ya amani ya moyo wako. Yesu akagundua hawa wamefadhaika, wameingiwa na fadhaa. Akawakumbusha jambo, akamwambia jamani, sikilizeni, kumbukeni nilishawaambia nitafika wakati watanikamata, watanishika, wataniua, alafu siku ya tatu nitafufuka. Nilishawaambia, kwa nini mnasahau haraka? Akakumbusha tena, kwa taarifa yenu, hakuna mtu anayeweza kuondoa uhai wangu, nitautoa alafu nitaurejesha. Kwa hiyo akina Petro, msifadhaike, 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 msifadhaike. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako usifadhaike, usifadhaike. Sema amina kwa jina la Bwana. Sema amina kwa jina la Bwana. Yaani leo siku ya neno kama siku ya kwanza, ongeza vigelegele kwa mwanaume Yesu. Hakuna mwanaume kama Yesu. Akawaambia msifadhaike mwendo, kama mnaniamini basi muamini na Mungu. Alafu sikiliza niwaambie wanafunzi wangu, hapa ninaondoka na kuandaa makao. Muulize jirani yako, Yesu ameenda kuandaa makao, wengine wameenda kuandaa nini? Muulize tu kwa swali tu la kawaida, Yesu ameenda kuandaa makao, kwani wengine wameenda kuandaa nini? Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akasema ninaenda kuandaa makao, alafu nitarudi. Hapo napopapenda, hapo ndipo napopapenda. Akatangaza akasema nakwenda kuandaa, alafu nitarudi tena. Na ashukuriwe Bwana. Vitabu vyote vya dini vinajua Yesu ndio alama ya siku ya mwisho. Hapo ndipo patamu. Vitabu vyote vinajua ya kwamba alama ya siku ya mwisho ni Yesu kutimba tena.
Wameshatunga na nyimbo, wamesema anarudi, anarudi, mbona arudi? Wewe umeshiba tu togwa. Siku ile kwetu tuna kinywaji kinaitwa togwa. Umeshiba togwa, ndio maana haujajua wewe, haujajua wewe. Mwamba alishatangaza atarudi tena, atarudi tena, atarudi tena. Na sisi tunahubiri Injili, tunamwambia Bwana subiri kwanza, kuna mlevi mmoja mpaka okoke, kuna mtu mmoja amezoea wanawake za watu mpaka okoke, kuna huyu mpaka okoke. Sema amina kama wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Akasema naenda kuandaa mahali alafu nitarudi tena. Akamwambia lakini akina Petro na waachieni neno la mwisho, sema ehe. Akasema habari ya mjini, mimi, sema mimi. Kumbuka huyo ni Yesu anasema mimi.
Unajua kwenye Biblia kwenye usomaji kuna muktadha unasema hivi. Kuna maneno ya yule mwandishi anayeandika. Unanielewa? Ukisoma unajua hapa anayeongea ni mwandishi aliyeandika. Unanielewa? Alafu kuna maneno unajua huyu mwandishi amenukuu ambaye huyu ameyasema.
Sasa haya ni mwamba mwenyewe alikuwa anasema, akasema mimi ndimi njia ya kweli na ya uzima. Tunaona jambo la kwanza, Yesu ni nani? Yesu ni njia. Yesu ni njia. Utake usitake, Yesu ni njia ya kwenda wapi? Sio ya kwenda kwenu, ni ya kwenda kwa Baba yetu mbinguni. Kama unataka mbingu, hakuna njia nyingine. Sema amen kwa jina la Yesu.
Baada ya anguko, mwanadamu alikuwa hana sifa ya kumuona Mungu. Sasa wakatengeneza namna ya angalau kidogo watu wapate kumfikia Mungu, kwa maana ya mwanadamu tegemeo lake lazima awe na tegemeo la aina hii hapa duniani. Kama sio Mungu basi ni shetani. Sasa dini ikatengeneza mfumo wa watu kumtafuta nani? Mungu. Ndio maana Yesu anapokuja duniani, wakuu wa dini wanaishi na Yesu wanahisi kwamba amekuja kutawala dini zao, sheria zao. Sasa ukienda kwenye Biblia, Yesu anatoa majibu. Jamani, haleluya, haleluya.
Nimewambia hapo kwanza nilikuwa naitwa Abubakar Yusuf Isa Suleiman Jete. Sawa eh? Jamani, amen. Kuna kipindi nilikuwa ni mtu ambaye natetea dini yangu kweli kweli. Nimesema dini yangu sijaitaja. Alafu hata nikiitaja nimesema ya kwangu mimi. Tunaelewana vizuri? Nilikuwa naitetea dini yangu kweli kweli. Ndio maana sisi hata kama ukimtukana Yesu wala hatuna habari na wewe, anajitetea mwenyewe mwamba. Yaani wewe yaani si kutoka kipofu. Yaani wewe unajua, sikiliza nikwambie. Mimi nilimpenda mtu mmoja wakati Mungu Baali anadharauliwa. Nikampenda yule mmoja akasema, sasa kama Baali ni Mungu si ajitetee. Mungu anatetewaga. Yaani kama ni huyo Mungu wa kumtetea, sina habari naye. Kama Baali ni Mungu ajitetee. Yaani mimi Njete na umwela wangu nimtetee Mungu kuweza jamani. Kwa hiyo nilikuwa naitetea dini kweli kweli. Nakumbuka wakati fulani, wakati naishi pale Temeke, kulikuwa na mihadhara pale Mwembe Yanga. Ilikuwa wakati ndo natetea dini yangu. Nimesema dini yangu mimi. Kwa hiyo uniache, nimesema dini yangu mimi. Wakati huo ni mtumwa wa dini. Sio wokovu, mtumwa wa dini. Nakaa na mawe mfukoni. Nakaa na mawe mfukoni. Atokee mtu atukane kiongozi wangu wa dini. Atokee tu mtu atukane. Kuna jamaa mmoja akapanda, mwinjilisti mmoja akaanza kumtukana kiongozi wangu wa dini. Nimesema kiongozi wangu, sasa utajaza mwenyewe. We hapo kwenye kiongozi wangu, we jaza jina lolote unalotaka we. Nimesema akitukana kiongozi wangu wa dini, nina yeye, nimepana mawe mfukoni. Akasimama yule jamaa. Akasema kwanza mtu mwenyewe pepo kabisa yule. Nikasema, unasemaje? Nikachomoa la kwanza. Nilitandika mawe yule jamaa. Kitendo cha kutandika mawe yule jamaa, sikujua kwa habari ya neno dini. Mimi naitetea dini, kumbe yule jamaa alikuwa anahubiri juu ya wokovu. Mimi najua natetea dini, naiona dini kuwa ni ya kutetewa, ni kuwa ni kitu cha maana cha kushikamana nacho. Dini, natetea dini. Sasa Yesu anakuja anatoa majibu, anakuja kutoa majibu kwa wanafunzi, anakuja anawaambia ziko njia nyingi. Maana kwa lugha nyingine anasema ziko dini nyingi, ziko sheria nyingi. Yesu akasimama akasema, kwa taarifa yenu hizo dini zote ni dini feki, lakini dini ya kweli ambayo njia ya kweli na uzima ni mimi Yesu peke yake. Anatangaza kuonyesha ya kwamba ukitaka kwenda kwa Baba lazima uwe na njia iliyo ya kweli. Sema amina kwa jina la Bwana. Ndio maana Yesu anatoa majibu, analitafsiri kwa Kiswahili, ukilipeleka katika lugha nyingine ndio unapata neno dini, njia. Dini ni njia, mwelekeo. Mtu anautafuta kwa ajili ya kitu fulani. Kwa dini ni mfumo wa kibinadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni originali kutoka mbinguni ambayo muasisi wake ni yeye. Huyo ndio muasisi wa wokovu. Yesu akaja akatangaza, akasema sikuja kutengua dini zenu, ila nimekuja kutimiliza, nimekuja kuongeza nyama, nimekuja kuboresha. Maana yake mlikuwa mnaamini vitu ambavyo hamkuvijua. Sasa nawapa habari njema, njia ya kweli ni mimi Yesu. Yeye ni njia ya kweli, hakuna njia nyingine. Wana Kigamboni, hakuna njia nyingine. Yesu aliyetangaza ni amini na kweli. Wakati wa Musa, wana wa Israeli wakamwambia Musa, tunatamani tumuone Mungu. Huyo Mungu gani unamuona peke yako? Bwana akamwambia Musa, yako majira watakayoniona, yako majira nitatembea nao, yako majira nitakula nao, yako majira nitafurahi nao. Yesu alipokuwa duniani, ni alama ya Yesu kuwa pamoja na wanadamu. Anasema mtapata mtoto mwanamume ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Ataacha mbingu, atakuja kuketi na wanadamu. Sema amina kwa jina la Bwana, sema amina kwa jina la Bwana. Hata sasa tunapoongea, Yesu yupo katikati yetu. Nyosha mkono juu kama unaamini hilo. Yesu yupo, anatembea na watu wake. Sema amina kwa jina la Bwana. Ongeza makofi mengi. Mwambie huyo dada, kigelegele chako umekuweka wapi? Umekisahau wapi? Mwambie dada, kigelegele unaenda kukipigia wapi? Unaenda kukipigia wapi wewe? Kipige kigelegele kwa mwanaume aliye wa wanaume.
Macho tunasema wazi, ukitaka mbingu, njia ya kweli ni Yesu peke yake. Hiyo ndiyo njia itakayokupeleka mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Sema ameni kwa jina la Bwana, sema ameni kwa jina la Bwana. Mwambie jirani yako hakuna kupoa, hakuna kupoa. Sema amen. Akawaambia mimi ndimi njia ya kweli. Ukweli maana yake
ni halisi. Ukiamini ni kitu halisi. Mwambie jirani yako wokovu ni halisi. So kuna mtu ukimwambia okoka, ama sasa mimi nitaokokaje? Aki anaona aibu kuokoka. Wokovu ni halisi, alafu nakupa confidence. Ongea Kiingereza angalau wewe. Ongea Kiingereza angalau wewe. Sema wokovu nakupa confidence. Haya unayoyaona hapa wakati nipo kwenye dini sikuyaweza. Haya unayoyaona hapa wakati nipo kwenye dini sikuyaweza, lakini wokovu nakupa. Ongea bwana, usione wewe mwambie wewe niache bwana, wewe darasa langu la pili linakuhusu nini? Wewe si uniache.
Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini pia anasema yeye ni njia, sio njia ya kweli tu, anasema ni njia ya uzima. Ndio maana ukimwamini Yesu, ukimwamini Yesu mapepo kule, ukimwamini Yesu mizimu kule, ukimwamini Yesu maagano kule, ukimwamini Yesu kulogwa kule, ukimwamini sema amina kwa jina la Yesu. Ukimwamini Yesu unakuwa salama, ukimwamini Yesu kwa sababu ni njia ya kweli na ya uzima. Hatusubiri mbingu tu, anaanza hapa hapa, ya. Anaanza hapa hapa, yani anatulinda kuanzia hapa. Sema amina kwa jina la Yesu. Yani hapa tunaonja ladha ya mbinguni mbinguni
kwa kumwamini Yesu aliye njia ya kweli na ya uzima. Maana yake ndio maana tunasema ukimwamini Yesu, wanasema kumwamini Yesu kunalipa na chenji.
Hiyo ndio tafsiri yake. Yaani kumwamini Yesu inalipa na chenji inabaki. Akina Petro walimuuliza Yesu, tumekuamini, tumekufuata, tutapata nini? Akawaambia duniani mara ngapi? Alafu uzima wa milele. Maana yake tunakula dabo dabo ya. Tunapiga dabo dabo, tunapiga duniani, tunapiga na mbinguni, tunapiga dabo dabo. Yaani duniani hautulogi na usiku katika ulimwengu wa roho tunazichapa huko, tunacheka kwa sababu ni njia ya kweli na uzima. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati tupo kwenye dini walikuwa wanatuloga, walikuwa wananyoa vipara, wanatunyoa nywele zetu, wanachota nyayo zetu, lakini tuko kwa Yesu aliye njia ya kweli na ya uzima. Sema ameni kwa jina la Yesu. Na ndio maana watoto wetu
hatufungi baadhi ya njiwa, hatuwafungi, tuko kwenye njia ya kweli na uzima. Kwani kigelegele kiko wapi? Mimi ni mdau wa vigelegele. Yaani unajua kumwamini Yesu na kumhubiri Yesu kuna raha. Tunaweza tukakesha kwa sababu kumwamini Yesu na kumhubiri Yesu kuna raha. Yesu anasema ndio njia ya kweli na ya uzima. Kama unaitaka mbingu alienda kuiandaa Yesu, narudia tena, kama matarajio yako ni mbingu ya Mungu ambayo Yesu ndio injinia. Alafu mimi najiuliza swali, kama ndio injinia alafu amesema hivi, alipo yeye ndipo tutakapo kuwa naye. Sasa jiulize swali, hivi yeye si injinia? Maana yake anatengeneza vyumba vya wengine, cha kwake kitakuaje?
Haleluya! Anatengeneza, yeye ndio injinia, anatengeneza mbingu, alafu anasema nilipo mimi, yani alipo Yesu ndipo tutakapo.
Hivi atakapokaa Yesu ni mchezo?
Wangapi wanaamini Yesu ni njia kweli na uzima? Tuna furaha kwa sababu Yesu ni njia kweli na uzima. Tuna amani kwa sababu Yesu ni njia kweli na uzima. Tuna burudiko kwa sababu Yesu ni njia kweli na uzima. Na ndio maana wakati mwingine tunapokuwa kwenye madini yetu, tunapokuwa kwenye makabila yetu, kwenye mila zetu, tunafungwa kwenye mila, hatuna uhuru. Lakini tukija ndani ya Yesu, tuko mbali na utumwa wa dhambi, tuko mbali na utumwa wa mila mbaya, kwa sababu Yesu ni njia ya kweli na uzima. Hebu naomba usimame.
Naomba usimame. Naomba usimame, sogea hapa. Naomba sogea hapa. Anakuokoa, lakini pia lazima uwe salama. Na wakati Yesu yuko duniani ni mfano wa watu ambao wataokoka, watakuwa wanatembea naye. Sio Yesu yule ambaye alikuwa akiwa Yerusalemu basi Yeriko hayupo. Yule alikuwa katika mwili. Yesu tuliye naye sasa hivi ni halisi kama ambavyo ilivyo asili yake. Na kwa sababu njia ya kweli ndani yake umo, na ndio maana vitu vingi ni kumwamini Yesu aliye njia ya kweli na uzima. Basi kwa usipomwamini Yesu imekula kwako. Yaani fanya utakavyofanya, si wewe tenda mema, wasaidie wajane, sijui toa zaka, sijui sadaka, sijui nini, fanya hivi na hivi na hivi, fanya yote ukijua tu mimi sina Yesu. Wala usijiulize hilo jibu nakupa mimi tu, wala hata malaika hana kazi ya kukujibu. Jibu nakupa mimi, wewe ni wa jehanamu. Sababu Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Kwenda.